Mpenzi mtazamaji wa MSN Tanzania, tuko na Crispin Kakwaya leo. Unajua stori mjini ni uongozi wa Young Africa ambao wazee inaonekana wameenda mahakamani na kesi wameshinda Kisutu pale. Sasa nataka tuchambulie, je, kipi ni kipi, usahihi wa hili Yanga walikosea wapi? Je, katiba inasemaje? Kwa ufupi, Crispin Kakwaya, karibu sana.
Asante sana, asante sana. Nafurahi kuungana na MSN sasa hivi. Nafikiri tuko pamoja kwenye kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kimichezo.
Yeah, ndio
Kubwa nafikiri kwanza kabisa lazima tuweke wazi kwamba tupo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo katiba ya taifa yenyewe inamruhusu ama inampa uhuru raia yoyote kuweza kudai haki yake.
kabisa, ndio.
Ukidai haki yako kwa kufuata taratibu zilizo sawasawa ambayo unahisi ni haki yako, basi unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao umefanya jambo la msingi tu na jambo ambalo linaruhusiwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndani ya nchi pia kuna taasisi ndogo ndogo ambazo na zenyewe zina utaratibu wake, lakini zikisimama juu ya katiba kuu ya taifa. Kwenye hizo taasisi ndogo ndogo ni pamoja na klabu ya Young Africans ambayo ina wanachama, ina viongozi, lakini pia ina mashabiki. Sasa kila mmoja ana haki zake za kimsingi.
Mm.
Ukianza na mwanachama wa klabu ya Young Africans ana haki zake, na haki za mwanachama wa klabu ya Young Africans mojawapo ni kupiga kura, lingine ni kupata taarifa za msingi kuhusu klabu yake, nini kinaendelea kwenye klabu yake. Haki yake na wajibu wake mwingine ni kulipa ada yake ya wanachama, na pale ambapo panakuwa hapana mwano, ana haki na wajibu wa kuuliza na kufuata utaratibu. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanachama awe mzee, awe babu, awe kijana mwenye miaka 18 au mtu wa makamo, ana haki na wajibu wa kufuata katiba ya klabu yake ya Young Africans.
Mm.
Katiba ya klabu ya Young Africans, katiba mpya ya mwaka 2020 imebadilisha vitu vingi sana. Kwanza kabisa haitambui uwepo wa baraza la wazee. Hicho ni kitu cha kwanza ambayo katiba mpya, ukitoa katiba ya mwaka 2011,
Kakwaya, samahani kidogo. Unajua sintofahamu imezuka haswa eneo hilo la katiba mbili hizi, katiba ya zamani na katiba hii mpya. Nadhani kwenye wakati unagusia katiba mpya hii, taomba ugusie nafasi ya wazee, lakini imezungumza nini kuhusu uongozi ambao mpaka sasa hivi upo ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said?
Katiba ya zamani ya mwaka 2011 ambayo ilifanyiwa maboresho 2011 yenyewe inataja utaratibu wa kawaida wa upatikanaji wa kiongozi, na sio rais, ni mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, ambayo utaratibu wake wa kumpata ni mnaenda kwenye mkutano mkuu, na katika mkutano mkuu moja kati ya ajenda ni uchaguzi.
Ndio.
Mnampigia kura mjumbe ambaye atapata kura nyingi kwenye nafasi ya mwenyekiti, huyo ndo atakuwa mwenyekiti na atakuwa makamu mwenyekiti pamoja na katibu. Hao ni watu wanaochaguliwa kwa kuzingatia vitu vingi sana.
Mm.
Alafu kunakuwa na wajumbe, sawa. Lakini katiba ya zamani ilikuwa inatambua umoja wa wazee wa Yanga, na umoja huo ndio ulikuwa na wakina mzee Akilimali marehemu, kama unakumbuka kipindi kile, ndio umoja huo.
Mm. Nakumbuka.
Lakini katiba mpya ya mwaka 2020 ambayo tayari Young Africans ilikuwa chini ya mzee wetu Msolwa,
Mm. Ndio.
yeye alikuwa pamoja na mwenzake Mwakalebela. Wao walikuwa wanafanya kazi moja. Kwanza ni kuanikiza mabadiliko. Wakati ule wa bakuli sijui nini, wakasema hii klabu sio ya kwenda hivi, tunapaswa kufanya mabadiliko. Lakini mabadiliko, katiba ya Yanga haitambui mabadiliko, haitambui mfumo wa kampuni, sijui kuuza hisa, sijui nini sijui nini, haitambui.
Mm.
Kwa hiyo wakasema kitu cha kwanza ni kuchange katiba, na ukichange katiba ina maana kuna mabadiliko utayafanya. Katika mabadiliko ambayo Young Africans waliyafanya ni pamoja na kuondoa uwepo wa umoja wa wazee, na badala yake wakaingiza vyeo vipya, akiwemo mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, baraza la wadhamini liliendelea kubakia kama ambavyo lilikuwa miaka ya nyuma.
Mm. Ndio.
Na baraza la wadhamini ndio lilikuwa linatakiwa liingize pia baadhi ya watu ambao ni wazee wazee kidogo, ili wazee wa klabu pia na wenyewe wapate sehemu ya umiliki wa klabu yao ambao wametoka nayo mbali.
Mm.
Kwa hiyo hii katiba mpya 2020 ndio ilikuja ikatengeneza mazingira ya kwamba klabu sasa itakuwa haina mwenyekiti, badala yake klabu sasa itakuwa na rais.
Kwa ni mabadiliko ambayo yako kwenye katiba mpya hiyo ya uongozi kuanzia rais.
Yes, ambao yenyewe inatoa kipengele cha mwenyekiti, inabadilisha inakuwa kipengele cha rais. Na kipengele cha makamu wa rais anakuwepo, alafu kunakuwa na wajumbe tu. Zamani kwa una katibu lazima apigiwe kura, lakini siku hizi katibu cheo chake kimebadilika, kinaitwa CEO, na yeye ataajiriwa, sio kupigiwa kura. Alafu kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wao nao wanachaguliwa. Na hata mfumo wa uchaguzi umebadilika ndani ya klabu ya Young Africans. And pamoja na mfumo wa mkutano mkuu. Wao walisema bwana, klabu yao ina watu wengi, kwa hiyo kunakuwa hakuna akidi sahihi kwenye kikao. Kwa wakasema wawakilishi wa matawi yao ndio watakuwa wanahudhuria nini mikutano mikuu na wanafanya uchaguzi.
Ndio.
Ina maana kila tawi litakuwa linatoa watu watatu, mwenyekiti, katibu pamoja na mjumbe mmoja, wanaenda kwenye mkutano mkuu wa kupiga kura, ambapo zamani mwanachama yoyote wa Yanga mwenye kadi na aliyelipa ada anaruhusiwa kufanya nini?
Kuingia.
Kupiga kura. Vitu vyote hivyo vimeshabadilika kwenye katiba ya leo hii. Sasa katiba ya leo hii ilipitishwa na serikali, isipokuwa hawa wazee walifungua kesi kipindi cha
Cha uchaguzi
uchaguzi ambapo katiba ndio ilikuwa inamalizikia kipindi cha mwaka 2000 na wakati mwaka 2020 mwaka 2021, wakati ndio hizo process zinaanza za kina Hersi kuanza kuiongoza sijui Yanga kwa chini chini na nini, wale wazee ndio walienda kufungua hiyo kesi.
19 basi. Okay.
Sasa mahakamani kesi huwa haifunguliwi leo na ikaamuliwa leo, kuna vitu vingi vinakuwa vinafuatiliwa. Kwa hiyo kwangu binafsi nafikiri natambua na naheshimu maamuzi ya mahakama ambayo yalitolewa yakisema kwamba hayatambui uongozi wa sasa, na akisema hayatambui ina maana ni hayatambui cheo cha rais, yanatambua cheo cha mwenyekiti, sio, unanielewa?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ina maana walioshinda uchaguzi kwa kipindi, walioshinda kesi kwa kipindi hicho wanaweza wakawa na haki, kwa sababu mahakama imetenda haki yake. Isipokuwa sasa ukishapata hukumu haimaanishi ndio kinaenda kutekelezwa moja kwa moja. Bado system ya mahakama nchini kwetu inamruhusu mtu aliyehukumiwa kuenda kukata nini?
Kataru.
Kukata rufaa. Na ukata rufaa ina maana kesi yako inaendelea na hakuna kitu kitakachokuwa kina mabadiliko yoyote. Hayo ni masuala ya kisheria ambapo sasa ndio wanasheria na wa klabu ya Young Africans, kama kutakuwa na wao kama wao na wengine labda wataajiriwa special watafanya special hiring pengine ili waweze kwenda kuisikiliza upya tena hiyo kesi, isikilizwe upya, ushahidi mpya uletwe, katiba mpya iletwe mbele ya mahakama na ithibitishwe kwamba ili inatambuliwa na serikali na serikali ndio iliipitisha, then maamuzi yanaweza yakabadilishwa au yakasalia pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri sintofahamu ni jambo la kawaida, kwa sababu ni masuala ya kisheria ambayo sio kila mtu ana knowledge nayo, na kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anakiona kinafaa. Kwangu mimi naona iko sawa, na hata wazee wa Young Africans nafikiri kipindi wanafungua kesi na sasa hivi mafanikio ambayo ya klabu yao walionayo sasa hivi, inawezekana hata wao wanaona pengine wanajisikia vibaya, kwa sababu kwa sasa hivi katika klabu ambayo imetulia na vitu vyake vinaenda vizuri, I think ni klabu ya Young Africans, na hii inadhihirisha hata kwa baadhi ya watu ambao wanatoka kwenye mataifa mengine kwenda kujifunza kwenye klabu ya Young Africans, na hiyo pia inathibitisha hata rais wa klabu ya Young Africans ambaye sasa hivi ndio rais wa Umoja wa Vilabu Afrika, sijui unanielewa, ambao cheo hicho huwezi kukipata kama uchaguzi wako au wewe sio mwenyekiti wa klabu yako chini. Kwa hiyo ni vitu vingi, ni mlolongo mrefu ambao hupo hapo kati, isipokuwa ni haki ya kawaida ya mwanachama yoyote au Mtanzania yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuenda kufungua kesi pale anapoona haki yake ya msingi imedhulumiwa.
Mambo mengi Chris, yamekuwa yakitokea migogoro na yamekuwa kiathiri mara kadhaa hizi club zetu. Chokochoko zinaanza taratibu, lakini zimekuwa zinapanda mpaka kwenye level ambayo sasa timu zinakuwa hazifanyi vizuri. Unahisi hili jambo limekuja wakati mwafaka kwa Yanga itakuwa stable kwa sababu ligi haijaanza, au pia inaweza ikaitekenya Yanga?
No, mimi nafikiri maamuzi ya mahakama hayawezi kugusa moja kwa moja club kwa sababu hayaingiliani kabisa na level ya weledi. Yaani maamuzi ya mahakama hayawezi kumuingilia Gamondi, hayawezi kuingilia kipaji cha Aziz Ki, hayawezi kuingilia kipaji cha mtu kama Maxi. Wao wataendelea kuperform kama kawaida, lakini hayo ni masuala ya kisheria ambapo watu wa sheria ndio watadili na hiyo department yao kwenda kukata rufaa labda nini. Lakini wakati huo huo pia inawezekana Inawezekana mkutano, kwa sababu utaratibu wa kawaida wa hivi vilabu unatoa nafasi kwa mkutano mkuu kufuta uwanachama kwa mwanachama yoyote ambaye ataipeleka club either Simba au Yanga au Coastal Union au Stand United. Hizi ni timu za wanachama na kutajia. Mwanachama yoyote atakayepeleka timu yake mahakamani, mkutano mkuu una uwezo na una haki ya kufuta uwanachama wake. Kwa hiyo yote haya sasa yataingia na unaweza ukaanza kupimwa uhalali wa hao wanachama. Je, kwenye mfumo mpya wa usajili wameingia? Je, ada wametoa? Kwa hiyo kuna mlolongo mrefu sana, ni masuala ya kisheria ambayo pengine
Unaweza kukuta ni wamba ambao hata kwenye mfumo mpya hawajajisajili na wakakosa uhalali.
yes, ina maana yes, wanakosa uhalali hapo baadaye. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni masuala ya kisheria ambayo ni haki mtu yoyote kuweza kuyafuatilia. So ni fair tusubiri tuone mahakama itakachofanya, lakini sioni kama inaweza ika-affect kwa namna yoyote ile utendaji kazi wa kila siku wa klabu ya Young Africans.
Chris, mimi nakushukuru sana.